Mimi ni mbunge, mshahara wangu kwa mwezi ni takriban milioni 12. Maanake kwa mwaka ni karibu milioni 140, kwa miaka mitano milioni 700. Mimi ni mfanyabiashara, ni baba, ni Mchaga, nina pesa. Lakini mambo yote haya huwa yanapoteza thamani inapokuja swala la haki katika maisha ya watu. Na licha hivyo tu, mimi ni mcha Mungu. Mimi ni uzao wa neno la Mungu. Nimekuwa mbunge kwa sababu ya neno la Mungu. Sikustahili kuwa mbunge. Nimekuwa mbunge kwa sababu niliamini maandiko ya kwamba yote yawezekana kwake yaaminie. Sasa tunapoongea masuala ya msingi na tunapokutana watu wengi hivi, nimefurahi hata mimi kweli. Nimefurahi nilipoona viongozi wa Chama cha Mapinduzi wengi. Nikamtania Pareso, nikasema usikute kuna mtu anaunga juhudi hapa, kwa sababu utamaduni wa kuchukiana umeanza kuwa imara sana, imara sana. Na tunapoona Chadema na CCM wanachanganyikana kwenye matukio kama haya, wakiwa na uniform zao, wamevaa kofia za chama, wanasalimiana, wanapiga picha pamoja, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu, wala sio jambo la kukebei, kwa sababu taifa hili ni kubwa kuliko sisi. Kati yenu wote mlioko hapa, wachache sana wakiongezewa miaka 50 ndio watakuwepo. Maana yake kusudi la kuishi ni kutazama maisha ya wajukuu zako baada yako yatakuwa nini. Na hayo, msingi huo wa matumaini umetufanya tumekwenda magereza, umetufanya tumefukuzwa bungeni kwa kukosa mishahara, umetufanya tumekwenda polisi mara 167, umetufanya tumehudhuria mahakamani miaka 15 mfululizo, zaidi ya mara 4 kwa mwezi, lakini hatujakata tamaa. Si kwa sababu ya chakula, ni kwa sababu haki ni bora kuliko maisha yetu. Kwa ndugu zangu, wakati mwenyekiti wetu wa mkoa anaongelea masuala ya uchaguzi, ilitokea minong'ono. Siasa hizo, siasa hizo, siasa yoyote ya ukweli ihubiriwe mahali popote na msikwazike. Tujifunze katika wema na haki. Brother hapa, wakati nimempigia Sabina simu nilipoambiwa amefariki Bwana John, nilimuuliza katibu wa mkoa nini kimemuua. Akikuwa kifo cha mtu kuumwa muda mrefu. Sikia mahubiri hapa, alikuwa kwenye shughuli zake akaanguka, leo tunamzika. Unaweza ukawa kwenye msiba huu leo, na nakuombea katika jina la Yesu Kristo usife. Natolea mfano. Lakini ukatoka hapo ukagongwa na bodaboda ama jambo lolote likukupata ukafariki. Kufa na wema ni jambo muhimu sana kuliko kufa na vyeo, kwa sababu wema unakupa maisha ya milele. Tukiukataa wema kwa sababu ya itikadi zetu ni hatari sana katika maisha yetu. Baba Askofu, tunaposema tunataka tume huru ya uchaguzi, sio mimi kuwa mbunge. Mimi naweza nikaamua mwaka huu nisigombania ubunge. Tunaposema tunataka tume huru ya uchaguzi, maana yake tunataka tume ya haki ambayo CCM, CUF na Chadema wote wataridhika uchaguzi huu haukuwa na mashaka. Unapoona jambo hilo likiongelewa watu wanaguna, unashangaa. Unaposema tunataka katiba mpya ya kuwapa wananchi mamlaka ya maisha yao, ya kuwapa wananchi mamlaka dhidi ya mahakama, ya kuwapa wananchi mamlaka dhidi ya bunge, kwamba bunge lisikilize kilio cha wananchi na sio sisi tukakae bungeni kupokea pesa zenu na bunge liamue mambo yake bila matakwa yenu. Hilo bunge sio la Godbless Lema, sio la Freeman Mbowe, sio la Cecilia Pareso. Hilo bunge ni bunge la mwananchi ambaye mimi leo ninaweza nikawa sio mbunge. Leo kuna wanachama wetu wengi wako CCM, wengi. Karatu hapa madiwani karibu wote wameunga juhudi, wamekwenda Chama cha Mapinduzi. Lakini wako ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ubinadamu wao haujaisha. Kwa tunaposema tunataka tume huru, tunataka katiba bora, mpige makofi vyama vyote, kwa sababu hatutaki kwa ajili ya Chadema, tunataka kwa ajili ya maisha ya wajukuu zetu. Haya mambo ni ya msingi sana. Laiti mngefahamu mambo yanavyoenda au mambo yatakuwaje, laiti mngelifahamu. Na sasa hapa kuna watoto wengi sana, nimeona watoto wadogo hao.
Anaambia huyu ni mbunge, huyu ni mkuu wa wilaya, anaambia huyu ni fulani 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 na fulani. Wajibu wetu kwenye maisha yao ni kwamba miaka 50 inayokuja sisi hatupo, waseme huko nyuma waliishi wazazi wenye akili, huko nyuma waliishi viongozi wenye akili, huko nyuma waliishi kaka zetu wenye akili. Hata leo nikienda mahakamani, hata kama sina wakili, shauri langu litasikilizwa. Pengine haya mambo hayajakukuta. Pengine haya mambo hayajakukuta. Hakuna mtu atakwepa fimbo ya ukiukwaji wa haki. Muda tu hujafika. Mungu hazihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu hazihakiwi. Kwa ndugu zangu, tunaposema tunataka hiki, tukisema tunataka bangi ipunguzwe bei, mtuzomee. Tukasema tunataka konyagi igaiwe bure, mtuzomee. Tunasema tunataka tume huru, mnataka kuzomea? Basi tuseme nini Karatu? Sasa kwa nini maneno haya ni muhimu? Tunapowaona nyie ni watumishi wa Mungu, nyie mna watu wengi wanaoheshimu, mna watu wengi mnaohubiria kila siku, mna watu wengi mnaoombea mahospitalini na majumbani. Tunapowaona nyie tunasema kauli hizi sio kwa sababu tunataka kuleta siasa msibani, ni kwa sababu tumeona kuna watu muhimu ambao tukutane nao. Baba mchungaji Mheshimiwa Amani Golugwa amesema mara ya mwisho umeonana miaka 30 iliyopita. Hata mimi ningekuwa ni yeye ningesema nikuletee ujumbe. Kwa ndugu zangu wananchi, hali sio kawaida kama mnavyodhani. Ugomvi wetu usijengwe katika itikadi za vyama. Ugomvi wetu ujengwe kati ya ubaya na wema, na tuushinde ubaya kwa kuishi wema. Tukifanya hivyo, vyama vya siasa vitapoteza alama zake na utu utanyanyuka. CCM na Chadema siku moja watakaa pamoja kutafuta haki, na tukifika hapo taifa hili litakombolewa. Marekani kuna vyama vya siasa, kuna Democrats na Republican. Nikimuuliza mtu mmoja aniambie bendera ya Republican ina rangi gani, hajui. Ama Democrat ina rangi gani, hawajui. Wamefika kwenye ufahamu wa juu kuhusu siasa mpaka vyama vimepoteza thamani, taifa lao ndio limekuwa mbele, watoto wao wamekuwa mbele. Leo taifa la Marekani linaanza kuwaza linatafuta viwanja kwenye sayari ya Mars. Kama dunia ikiingia kwenye matatizo ya mabomu ya nyuklia, familia za Marekani ziende kuishi Mars. Leo sisi tunagombania rangi za vyama. Aibu. Ndugu zangu, nimesema niseme hayo niweke mambo sawa, na kimsingi minong'ono isingenitisha. Kwa kweli mimi kama kupigwa mkwara nimepigwa mkwara nchi hii. Aisee, nimepigwa sana mkwara. Yaani kama kuna mtu akulegea ningekuwa ni mimi, lakini mimi silegei, niko sawa sawa. Dada yangu Sabina, twende kwenye injili ya mama. Aliyemwakilisha mwenyekiti wetu wa CCM hapa wilaya amekuambia vizuri sana ule mfano. Na mimi alivyoanza nikasema sasa umbwa anaibia hoja yangu. Ameongea vizuri sana. Biblia kuna mahali pameandikwa kwamba mke akifiwa Mungu anakuwa mume wa mjane. Sasa Biblia ilichokifanya hapa, Mungu mimi kwa kweli mchungaji utanisaidia. Hajawahi kusema mume akifiwa Mungu anakuwaje kwa mume. Kwa kweli hapa Mungu inabidi mchungaji mtusaidie kwa hii discussion. Ama nyinyi hamjasoma hilo andiko jamani? Si mmesoma kwamba na wajane watakuwa wake na kwamba atakuwa baba wa yatima na nini na mume wa wajane, si ndio? Lakini Mungu hajasema mme yeye akibaki anafanyaje? Maana yake Mungu ni mwanaume. Sio jamani? Leo hii watu wote waliokuja hapa wote wote nakuhakikishia, nikiwemo mimi. Nimetoka Arusha, nimeacha shughuli zangu, viongozi wengi wamekuja kutoka Manyara, umepata heshima kubwa sana. Wataondoka. Ndugu zako wataondoka. Watakaokuwepo na wewe ni kwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Watachapa mwendo. Hii life unaanza mwenyewe. Yaani hapa tena na rambirambi hizo zikishakusanywa kaa na boksi sawa sawa. Hii maisha utaanza mwenyewe. Hapa mchungaji anasema uongo, baba askofu. Ndio maana neno la Mungu likasema wamtumainio binadamu wamelaaniwa, lakini wamtumainio Mungu ni kama mlima Sayuni, hawatakawatikisike kamwe. Mtumaini Mungu. Usipomtumaini Mungu, life itakuwa ngumu. Utarusha kwenye magrupu ya wanachama wenzako, jamani hali ni mbaya, baba nani, utapewa 10,000 5,000 wiki ya kwanza. Wiki ya pili tutakuacha ukomae mwenyewe. Nakwambia ukweli.
Lakini ukimtumaini Mungu atakupa divine ideas namna gani uweze kuendesha maisha yako. Unasema watoto hao wameniachia wadogo, watakula nini? J. Spiney alikuwa tajiri mkubwa sana Marekani miaka 80. Alikuwa ni yatima ambaye hakumjua baba yake na mama yake aliokotwa mitaani, lakini baadaye alikuja kuwa tajiri mkubwa Marekani. Background ya watoto wako haiamuliwi na mme wako. Background ya watoto wako itaamuliwa na Mungu na msingi wa neno utakaowafundisha watoto wako. Mimi sikuamliwa na babangu kuwa mbunge, tena alinizuia. Sikuamliwa na mamangu awe mbunge, tena alinizuia. Lakini nilimjua Mungu, nikalishika neno, nikaamini kupigania kazi ya utetezi. Leo ni mbunge awamu ya pili na kesho kutwa nakuwa mbunge tena awamu ya tatu. Kwa sababu ninamjua Mungu niliyemwamini. Hiyo shetani anasikia na kuzuia hawezi. Sasa mwamini Mungu. Mwamini Mungu sana. Wafundishe watoto wako kusimama katika maandiko ya Mungu. Watoto wangu watasomaje? Wafundishe watoto wako kumwamini Mungu. Kama unataka waende shule, anza kukiri shule unataka wafike. Mwamini Mungu, piga magoti, tamka maneno makubwa dhidi ya familia yako. Ukionekana ni kichaa, onekana ni kichaa, lakini kwa sababu unajua unaloliamini. Wakati Yesu anasema, anawaambia wanafunzi wake, mimi ndiyo, anasema mimi ndimi nini? Mimi ndimi mzabibu, ama mimi ndimi, yani mimi ndio, mtu asiponila mimi na kuninywa mimi, kwa Mungu aendi. Sasa niambie, Yesu wakina Petro walikuwa wanamuona nini? Wakina Petro walikuwa wanamuona Yesu ni kichaa. Kwa sababu usiponila mimi na kunywa damu yangu, kwa Mungu huendi. Walikuwa wakienda pembeni wanasema huyu jamaa kichaa huyu, tusipomla yeye asitule nyama ya mtu. Lakini kumbe Yesu alikuwa anatamka wito na wajibu ambao alikuwa ameuona kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ukombozi wa dunia. Tamka maneno makubwa juu ya familia yako. Acha kulia na kujisokota kanga. Tukitoka hapa, ishi kama mwanamke wa Kikristo. Una mwanaume mpya anaitwa Mungu, una baba mpya anaitwa Mungu. Anza kutembea, usije ukafunikwa funikwa hapo na kanga. Jamani, pole sana, maisha yapo tu. Kuna Wakristo wanajua kudidimiza moyo badala ya kutia moyo kabisa, nakwambia, na wanafikiri ni huruma na ni hekima. Ukiumwa pressure ukaenda hospitali ukaruhusu kuja kutembelewa, utakufa. Mimi na mfano kaka yangu alikuwa anaumwa yuko hospitali. Daktari anaitwa Dr. Mwada akawa anauliza mbona jioni tu ndo anazidiwa? Ni kumbe watu wakija kumsalimia, jamani pole sana. Mungu wangu, yani pressure inaua watu. Si mzee Mboya naye amekufa juzi juzi. Yaani wakati nakuja hapa nimepewa pigiwa simu na mama Teresia naye pressure imemuua. Kwa hiyo jamaa wakiondoka anazidiwa. Daktari akasema kuanzia sasa watu wasiingie kumsalimia. Alipozuia watu kuingia kumsalimia akapona mpaka leo yupo. Sasa wapo wanaokuja kukusalimia. Ukisikia wanakutia hofu, ukisikia wanakuongezea huzuni, ikatae kwa jina la Yesu. Sio utovu wa nidhamu kukataa maneno ya kukuumiza, ni utovu wa nidhamu. Eti jamani, sasa walikuja pale nikaona tu nikae hivi hivi nikae. Mtu mimi akaniambia Mheshimiwa Lema, ushindi ubunge mwaka 2020 ambao umechanganyikiwa, mimi ndo mbunge 15 mpaka 20. Tena mimi na mpango mkubwa kumtoa huyo bosi wenu juu. Tamka, tamka, tamka mpaka itakuwa hivyo.